Bana, karibuni sana kwenye On Set ya Spesho Digital pia, na hii ni sehemu nyingine ambapo tunapiga story na watu mbalimbali ambao tunajua kwamba wana kila sababu ya kutuelekeza kile ambacho wao inabidi washare na Watanzania wengine. Cha msingi ni kuendelea kusubscribe pia kulike na kushare pamoja na kucomment kwenye page ambayo of course itakuwa inapita chini ya screen yako, si ndivyo? Bana, leo tuko maeneo ya Kimara na huku tumekuja kupiga story na bidada anaitwa Queen Drama, moja kati ya mabinti ambao wanapatikana sana kwenye social media, lakini baadaye baadaye utakuja kumfahamu kwa undani kidogo Queen Drama ni nani na anafanya nini, lakini kubwa zaidi ni yeye kuweza kufungua page ya Instagram ambayo imeandikwa Kamira Mziwanda na kupostiwa picha za mtoto, lakini pia sometimes picha ambazo zimeambatanishwa na msanii wa Bongo Flava Nuhu Mziwanda. So kuna kipi special kati yao? Kwa nini Kamira Mziwanda? Na sio tu hapo, lakini mara kibao ameonekana ubinti akijaribu kulizungumzia hili swala kwamba kuna kitu kati yake na Nuhu, lakini watu wengi wanashindwa kufahamu kiuhalisia ama kiundani zaidi kitu gani kinaendelea. So tukaona sio vibaya, tukaona sio mbaya kupitia On Set ya Spesho Digital pia leo tufunge safari hadi Kimara kuja kupiga story na Queen Drama kufahamu masuala kadha wa kadha kuhusiana na kile ambacho yeye kinaendelea kwenye social media. So karibuni sana, muenjoy, kuna more info kwa ajili yako. Ungewaambia Watanzania Queen Drama ni nani na anafanya nini kwenye tasnia ya sanaa Tanzania?
Mimi naitwa Queen Drama, ni mwigizaji na pia ni mwanamke mpambanaji na ni watetezi wa wanawake.
Ukisema mwigizaji, mpambanaji, pia mtetezi wa wanawake, tufahamu kwanza baadhi ya movie ambazo at least labda ulionekana, lakini pia upambanaji wako tunajua, na ukisema mtetezi wa wanawake pia unamaanisha kitu gani?
Katika wanawake wale wanaoonewa, mimi ndo mtetezi wao.
Okay.
Yeah.
Waambie washikaji movie ambazo at least umeshiriki.
Movie moja inaitwa Fundi Lama, yupo Haji Adamu, na kuna movie ya King'ang'anizi yupo PhD. Na ni nyingi movie nyingi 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 sana nimeact na Babaji kwa sababu ni miongoni mwa damu yangu kabisa.
Okay. Sawa, Queen Drama, turudi kwenye swala moja la msingi sana. Tumeona sasa hivi kuna page ya Instagram ambayo pia of course na wewe inahusiana sana na wewe, ya mtoto anaitwa Kamira Mziwanda, Kamila_Mziwanda pale Instagram. Kamira Mziwanda ni mtoto nani? Kwanza tuanzie hapo, kwa maana baba halisi wa mtoto ni nani?
Ni Nuhu Mziwanda.
Nuhu Mziwanda ambaye anafanya Bongo Flava.
Yeah, no kama no.
Kwa nini mara nyingi unaonekana wewe ndo mtu ambaye unasimama mbele kuposti picha hizi na kulizungumzia hili, lakini Nuhu kwake kama hakuna ambacho kimeendelea?
Nafanya hivyo kwa sababu mimi ndo mama wa mtoto, nikimwacha nitamwachia nani? Kwa hiyo nasimama nafasi kama ya mama, hata kama baba hataki, lakini huyu ndo atakayenijua mimi ndo mama yake. Nikimwacha atamhangaikia nani? Kama baba mtu kaamua kumkacha, na mimi nikimwacha huu mzigo ni wangu.
Unachotaka kuaminisha watu ni kwamba Nuhu kamkataa mtoto ama Nuhu hampi huduma ambazo anastahili mtoto?
Kama hampi huduma ina maana kamkataa mtoto. Kama hampi huduma, lakini kwa anampa huduma kwamba hajamkataa mtoto.
Safari nzima mahusiano yenu wewe na Nuhu ilikuwaje? Wapi mlikutana na mmedumu kwa muda gani kwenye mahusiano, na of course mlikuwa na plan ya kupata mtoto pamoja ama ni kitu ambacho kimetokea tu?
Yaani kusema kwamba kitu kimetokea nakataa, kwa sababu unapokuwa na mahusiano na mtu huwezi ukasema unakuwa na mahusiano tu eti kwamba yani mnafanya kwamba yani kwamba hamna plan yoyote. Na huwezi kuwa na mwanamke kwamba unakuwa naye tutegemee kwamba asikuzalie, hata anaweza akawa tasa. Kwamba malengo ya mtoto yalikuwepo, na huwezi kukaa na mtu kwamba ujue kuna kama umepanda mbegu unategemea uvune. Basi alichokivuna ndo Kamila.
Bwana huyu ndo Kamila mwenyewe kalala saizi baada ya kunyonya sana.
Ndio kalala.
Okay. Ulikutana wapi na Nuhu Mziwanda na mliishi ama mlidumu kwenye mahusiano kwa muda gani?
Sehemu nilokutana ni sikumbuki, lakini ni mambo ya batabata mjini mjini, I think so. Na kudumu tumedumu, yani ni muda of course. Ni muda sana, lakini ndio ile kwamba ilikuwa mnaenda mnaachana mnaenda mnagombana gombana, lakini mwisho siku tukaamua kutulia. Baada ya kutulia mimi nikajua nimetulia, mwenzangu ni kumbe naye ndo moto umewaka.
Ukisema ulikuwa na mahusiano na Nuhu muda ni kipindi ambacho Nuhu yuko na Shishi, Nuhu yuko na yule binti mwingine ambaye alizaa naye, anaitwa nani yule mke mwenzako?
Sina mke mwenzangu.
Ah, no, yule binti ambaye alikuwa ananyoa pembeni huko.
Na wale.
Na wale kipindi chote iko pia nawe ulikuwepo kwenye list ambayo lakini haukuwaga official.
Of course. Sikuwa official.
Kwa kipindi ambacho Nuhu Mziwanda na date na Shilole, Drama pia yuko pembeni kama side chick.
Yeah.
Kipindi ambacho pia Nuhu anamuexpose Nawal, pia Drama yuko pembeni.
Of Kwa kila kitu kilikuwa kina sababu na alifanya na mpaka Nuhu yupo na yule, na maana sababu zote tulikuwa tunazijua na kila kitu tulikuwa tunajua. Kwa hiyo kwamba huwezi ukakaa ukalopoka. Ninachoamini kwamba na kipindi kile mimi nilikuwa bado ndo msichana, ni mambo ndo moto moto umewaka. Kwa hiyo kwamba mimi sikujali, I don't care. Umeelewa? Lakini kwamba muda umefika tukaamua kutulia, tukasema okay.
Anafahamika Nuhu ni miongoni mwa watu ambao wapo sana kwenye social media, ni mtu wa mitandao sana. Wakati kwenye mahusiano na Shilole pia of course taifa lilijua kupitia social media. Akaja pekee kwenye mahusiano nao pia tukaona vitu vingi sana mpaka ndoa. Kwa nini kipindi ambacho yuko na wewe ameshindwa kuexpose lolote kwenye peji zake za social media?
Cha kwanza naweza nikakujibu. Mimi ni yani kwanza mimi sikumpenda Nuhu kwa sababu nataka jina. Mimi nilikuwa na jina. Umeelewa vizuri? Yaani mimi nilikuwa na jina before ni hata ya kuwa na Nuhu. Umeelewa? Kwa kwamba nimeenda kwa Nuhu kwamba nipostiwe, mimi kwangu I don't care. Na mimi sipendi mambo ya kupostiwa kwa sababu wale labda walikuwa wanamwambia Nuhu ni post, lakini mimi sitaki mapenzi ya kupostiwa, nataka mapenzi ya kweli. Yaani kwamba niweke moyoni, sio kwamba akinaweza akaniposti na asinipende. Na anaweza pia akawa niposti akanipenda kwa dhati. Kwa mimi nilichokuwa najali ana play part simu yangu basi. Kwa hiyo wanataka kupostiwa, ndio maana nikawaacha wapostiwe.
Bana, hatari sana. Anachozungumza Drama ni kwamba kipindi ambacho Nuhu yuko na Shilole, Nuhu yuko na Nawal pia ni sehemu kipindi ambacho pia na yeye alikuwepo pembeni, lakini hakuwa naamini sana kwenye mapenzi ya kupostiana, alikuwa naamini sana kuwekwa moyoni. Na nafikiri ni kweli Nuhu amemweka moyoni na tunaona pia matunda ya penzi lao. Leo hii tuna mtoto baby mpya in town anaitwa Camila, ambalo ni zao la Nuhu Mziwanda pamoja na Queen Drama. Tuanzie hapo hapo tena. Yaani kitu gani ambacho ulijithibitishia kwamba Nuhu kweli anakupenda wewe licha kuwa hakuwa na kupost kwenye social media?
Cha kwanza kusema kweli sikuwahi kumwambia kwamba niposti wala, yani kwanza mimi sitaki mambo ya kiki. Umeelewa? Kwamba mapenzi yangu mimi sio kiki. Leo na kesho kutwa kuna nimepostiwa, leo na kesho kutwa tukawa tumeachana. Na katika mahusiano yangu yote nilopita sijawahi kumposti mwanaume wangu. Na yeye kwamba mimi ile kitu sitaki, kwa sababu kama mimi wale wanaoenda walikuwa wanatafuta jina, mimi sitafuti jina. Narudia tena, sitafuti jina. Nilikuwa na jina na kwamba uwezi kwamba yani kwamba alinikuta kwamba Easter naijua na watu wananijua, kwa hiyo sikutaka nipost ili nifaidike nini. Hata mposti mtoto wake sio aniposti mimi. Hata nami pia sihitaji aniposti, na mimi pia sihitaji kumposti kwangu, kwa sababu nitamposti kama baba watoto yani niliozaa naye. Umeelewa? Basi akisema kwamba eti na mahusiano naye na waanikia watu muone bwanangu ili nipate nini. Easter mimi nilishi.
Lakini Shilole ni msanii mkubwa pia na alikuwa na jina, alikuwa anaigiza pia, akaingia kwenye kuimba na bado pia Nuhu alikuwa anampost licha ya kuwa na jina lake. Kwa nini haijakuwa hivyo kwako kama wewe ni mkubwa kiasi hicho?
Yaani Nuhu alikuwa anamposti Shilole kama yani pindi wameachana au pindi hawajaachana.
Kipindi ambacho wapo kwenye mahusiano.
Yes, ndio alikuwa anamweka mjini, kwa nini asimposti?
Unachomaanisha ni kwamba kumbe kwa sababu Shilole alikuwa anamweka Nuhu mjini, kwa hiyo alikuwa analazimika kufanya hivyo. So kwa upande wako wewe kitu gani kimefeli? Hukuwa na pesa za kutosha za kumhudumia Nuhu mpaka kuexpose kwa watu?
Narudia tena. Naomba tena nirudie na watu wanisikilize kwa umakini. Sawa? Mapenzi sio kupostiana. Umeelewa? Kuna watu wako wengi wana familia zao, lakini hutakuja kumuona kamposti mke wake kwa sababu kamweka moyoni. Na kuna wale pia wanafanya vile kuposti, anamuigizia kwamba nimlie hela kupitia design ipi. Nadhani naongea pia ni mtoto wa mjini, na pia watoto wa mjini wengi wanajua, wasiojua ni wale ambao wapo kijijini au watu ambao hawapo kwenye social media. Umeelewa? Kwa mtu anamposti Insta ana manufaa yake, anajua kwamba anaingiza nini. Sasa mimi sitaki manufaa kwa mtu, mimi nataka true love. Kwa hiyo mwenye kutaka kupostiwa apostiwe. Lakini kwamba ajue ndo kwamba analiwa, ndio hivyo. Kwa na mimi kwamba sitaki yani kwamba eti aniposti kama Shilole. Kwanza mimi sijilinganishi na Shilole. Shilole ni Shilole na Queen Drama ni Queen D. Kwa hiyo sijilinganishi na chochote.
Drama, mara mwisho lini umewasiliana na Nuhu Mziwanda na ulimwambia kitu gani na yeye kitu gani ambacho alikujibu?
Muangalia juzi
Ilikuwa kuhusu nini?
kuhusu Camila.
Ulimwambia nini yani kuhusu Camila na yeye akajibu nini?
Yaani nilichoongea naye kwamba ni kuhusu kumbatiza mtoto. Basi.
Akajibu nini?
Atanipa jibu, lakini mpaka leo hajanipa jibu lolote.
Okay. Kwa hiyo mnawasiliana kama kawaida, lakini vitu vidogo vidogo kama matunzo na nini ndo haviji kwa wakati.
Kwa sababu nimeongea naye juzi, naweza nikasema ndo nimeongea naye. Lakini kwamba nakuongea naye kwake mpaka mimi ndo nimpigie simu. Sio yeye anipigie simu.
Wewe uliplani kumbatiza mtoto lini na labda kitu gani ambacho unahisi kwamba akikifanikisha yeye kama baba utakuwa tayari kufanya hivyo?
Mimi niliplani kwamba kati ya Christmas nibatize mwanangu. Yeah.
Bana sawa, na huyu ndo Camila mwenyewe ambaye tunazungumza naye hapa kati pia, si ndivyo? Na nadhani hakuna ambacho kimeharibika, mwenyewe yuko happy mashallah. Eti uncle, uko fresh?
Kami.
Eh?
Kami.
Babu si anaimba, hebu imba naye.
Mwanangu sio msanii.
Drama, tukatufahamu ni baada ya muda gani rasmi mawasiliano yako na Nuhu hayakuwa vizuri mpaka leo hii? Baada ya kumpa tu taarifa ya ujauzito ama ulivyompa taarifa ya ujauzito, kuna time ilipita akawa anakuhudumia kama kawaida. Yani baada ya nini labda tufahamu katika hilo?
Kwanza hata nikisema uongo, nikisema ukweli, kwa sababu ninayeumia ni mimi, hakuna yote anayeumia. Yaani naweza nikasema kwamba kwa ujumla Kami, yaani kwamba kwa ujumla toka ni bebe mimba mpaka najifungua, of course nimesimama Queen Drama kama Queen Drama. Yaani kwamba huduma zote kuhusu nini, yani nimesimama mimi kama mimi. Yaani kwamba hata kama nikisema nimsifie, nikawa nampaka mafuta kwa mgongo wa chupa namsifia, end of the day naumia ni mimi. Kwa hiyo ni bora tu niseme ukweli, kwa sababu mmeamua kunifuata. Hata nikikaa kimya, hata Mungu kasema jisaidie na mimi nitakusaidia. Kwa hiyo kujisaidia kwangu ni bora kusema ukweli, kwamba hata anapojua akae akijua kwamba hajawahi kumhudumia mtoto. Mimi ndo ninayemhudumia na mpaka kufa kwangu nitamhudumia mwanangu.
Nataka niambie hadi time hii ambapo Camila amefika hapa, sijajua na miezi mingapi, lakini hujawahi kupokea hata buku kutoka hata buku la Nuhu Mziwanda, ni kweli?
Sio kama namsema vibaya, sio kama namdhalilisha, hapana. Ila ukweli umeweka mtu huru. Mimi ni Mkristo na nina hofu na Mungu. Sijawahi kuchukua hata shilingi 100 ya Nuhu Baba Camila kama Baba Camila. Kama anaongea uongo asimame aseme. Hakuwahi kunipa hata shilingi 100 yake, hata kuniambia kwamba unajua ukimpa mtu hata kama 1000 ni katafuta kwa nguvu zake ni kubwa, mimi nitamwambia kwa Mungu na dua atapata. Lakini kwamba hata shilingi 10 yake Mungu aliye mbinguni ananiona, sikuwahi kupokea hela yake. Lakini kwamba paka mwanangu anasimama hivi ni nguvu ya mama yake.
Kumekuwa na kesi kama hizi nyingi sana za mabinti wengi ambao wanakutana wanalalamika kwamba alizaa na celebrity fulani, lakini mwisho wa siku pia panashindwa kuwa na ule uwajibikaji wa 100%. Na sio tu wewe kama Drama, lakini pia tumeshaona ile mara kibao linatokea na mwisho wa siku wasanii wengi wao wanakuwa hawana response nzuri, wengine wanasema haikuwa plani, wengine wanasema huaga wanajitegesha na vitu kama hizo. Kwa upande wako exactly Drama, yani ilikuwaje? Na tufahamu, unajua wewe ni mtu ambaye ulipotokea sio sehemu ambayo haifahamiki, kiwanda cha filamu, kiwanda kikubwa sana. Haya ambayo yanaendelea pia sasa hivi ni bado seriously issue ama pia tupo kwenye drama as your name kwamba ni drama? Unajua watu wengi kweli kabisa wamekuwa wazito kuamini hizi story nowadays.
Narudia tena, sio drama kama jina langu, ni true story. Sina ubaya alionifanyia Nuhu nikamsingizia. Sina kitu hata kama kuna makosa kanifanyia, mimi ni binadamu naweza nikamsamehe, lakini siwezi nikamsingizia kwa damu yake. Huyu mwanake leo na kesho kutwa akikua anamjua babake fulani, alafu nikamsingizia amtuzi mtoto akamtaka babake. Na pia kuna watu ambao nakuwa naishi nao na wanaonijua hata kupitia interview wataona kwamba kwa jinsi kiasi, yani kwa namna gani ambapo nimehangaika nao kupitia ujauzito, kwa jinsi gani nilivyowasumbua kupitia ujauzito huu, na kwa jinsi gani mpaka najifungua. Kuna watu ambao wamenisaidia, naweza nikasema kwamba japokuwa nipi hela, lakini alikuwa ananipa ushauri kwamba wamenisaidia na mpaka sasa hivi najifungua. Na pia kwa sababu sina chochote cha kuwalipa, lakini leo natumia fursa hii kusema kwamba nawapenda na nashukuru kwa mchango wao, kwa sababu huenda sasa hivi ningekuwa nimekufa. Queen Drama mlikuwa mnajua wenyewe, ningekuwa nimekufa. Sawa, kwa sababu mpaka najifungua nimekaa wodini, nimejifungua kwa operation. Nimepoteza yani fahamu, mimi nimejifungua leo, nimekaa wiki nzima ndo fahamu zikanijia. Kwa hiyo mpaka nakuja kumuona mwanangu, yani nilikuwa kwamba mimi sio yule Queen aliyokuwa anamjua, japo kwa mimi nilikuwa nateseka, mwenzangu anakula bata. Lakini nachoamini kwamba kuna wakati wa kulia na kuna wakati wa kucheka. Mimi wakati nalia Nuhu alikuwa anacheka, lakini ipo siku naye atalia, mimi pia nitacheka.
Ikafika time kwamba Nuhu akasema okay, mimi nimeona hiki ambacho kimeendelea sasa hivi, nataka nirudi na nisimamie majukumu yangu kama baba wa Camila. Nini mtazamo wako?
Kwa mimi nachoona, kwa sababu ni damu yake, aihudumie damu yake. Huyu ni mtoto, kama nitamficha, japokuwa nimepitia mengi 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 katika mimba. Wapo ambao yani kuna muda ambao nitamani hata nimbadilishie mtoto jina la baba. Umeelewa? Na pia wapo ambao niliwakosea, nakumbuka katika mimba nikawa nawadanganya hivi na hivi, lakini narudia tena, baba mtoto ni Nuhu Mziwanda. Na japokuwa nilikuwa nafanya vile kwa sababu nilikuwa na situation ngumu naopitia. Kwa hiyo nilikuwa sina namna, sina tegemezi, sina nini, lakini mpaka nikawa nafanya hivi kwa sababu mwanangu ili asiishi maisha mabaya.
Okay.
Na hata kwa wale ambao wanawake wenzangu, kuna namani ni wengi ambao wanazana wanaosema mnaitaka kizungu bwana sijasoma, sawa? Ambao wanateseka, wanajua kwamba kizaa na mtu fulani atawasaidia. Lakini unakuta end of the day mwanamke akishabeba mimba mwanaume anamkacha. Sio kwamba unaweza kusema labda kamtegeshia mwanaume. Mimi nakataa. Umeona? Narudia tena, huwezi ukaona mwanamke usitegemee kwamba kuna kitu eti kwamba unavuna nini. Umepanda maboga, vuna maboga. Utavunaje mchicha umepanda maboga? Nuhu anakuwa na mimi tegemea atapata nini zaidi ya mtoto? Au alitaka mimi, of course mimi kwa Nuhu sikumpenda kwamba kupitia kwamba pesa. Nuhu hana pesa za kunipa.
Ulipenda jina.
Nielewa vizuri, narudia tena. Umeelewa vizuri? Nuhu kama Nuhu. Yaani sasa simuiti Mziwanda, nyie mnamjua anaitwa Mziwanda. Mimi namjua Nuhu kama Nuhu. Unaelewa? Nuhu kuna watu ambao wamempenda kupitia jina la Mziwanda kwamba anafikiri oh nikitembea na Nuhu tunaonekana anatembea na star. Huo ni ushamba. Umeelewa? Alafu pia nawaambia wanawake wenzangu kupitia hiki mjifunze. Mkimwona mwenzao kakanyaga na nyoka, sehemu alopitia usipite. Sasa yeye anaenda kwamba kukomesha kwamba ananikomesha. Wanawake wenzangu hamnikomoi. Yaani kwamba mnikomoi. Narudia tena, mimi mtoto mmoja hawezi akanishinda. Kwa hiyo wote mnajua kwamba mnanikomoa, sio mnatembea na Nuhu mnakuwa na Nuhu kwamba mnanikomoa, mnani DM. Mimi hamnikomoi. Mimi mwanangu nitamlea na hata na Nuhu na pia na hii interview pia anasikia. Kamila huyu mimi namlea na kwamba namhakikisha anaishi. Ila kupitia mimi nitamlea asije kunipigia kumtaka mtoto wake. Basi. Kwamba anamtaka Kamila, Kamila atasoma vizuri, Kamila ataishi. Na yeye wanawake zake kama anawataka awape mimba wamzalie tena mtoto, ila kwangu mimi atabaki kuwa kwangu. Kwa na nyinyi mnaodanganya kwamba eti nikizaa na mtu fulani sijui nitasaidiwa. Wanawake maisha yamebadilika. Na wanaume hawa ni waongo. Yaani hata wewe pia ni mwanaume, narudia tena wanaume ni waongo. Kwa situation niliyopitia kwa wale ambao wanaonijua, mimi sipo hivi. Yaani nikisema kwamba kwenye drama kama kwenye drama, mimi sio kwenye drama. Labda mniite, labda si, labda tu niite queen, sio kwenye drama. Lakini kwamba nimerudi nyuma, nimejua kwamba ni kwa sababu gani? Ni mapenzi. Sasa why muendekeze mapenzi wanawake? Tafuteni hela, wanaume wapo. Yaani ipo siku mtaolewa, afu na mwanaume aliyekupangia Mungu yupo, amini. Yaani iwe leo iwe kesho. Atakuja na kukuoa, atakuoa. Usitegemee kwamba napitia hivi nikasema mimi sitokuja kuolewa. Ninachoamini mimi mume wangu yupo. Na yani atakuja kwa muda na wakati ambao Mungu kapanga. Sawa.
Bwana, kwenye drama changamoto kidogo tu, ghafla kageuka kawa mshauri, anawashauri wenzie eti tafuteni hela, wanaume tu wapo, wanaume wapo. Haya mambo waga yashauriki bwana, tuache kama yalivyo. Turudi kwenye biashara yetu ya msingi. Umezungumzia kuna wanawake huwa wana ku DM na vitu kama hizo, ama wengine pia wanakupigia simu. Unadhani wapi wanapata namba zako? Ama na wale ambao wanaku DM na vitu kama hizo, wapi wanapata access ya kujua unatumia jina gani Instagram?
Mimi na wewe hilo swali najiuliza mpaka leo silipati jibu. Siwezi nikamuhisi ni mtu fulani, sijui, ila wanaoni DM wanajijua mpaka sasa hivi watakuwa wananisikia. Jamani, sina mahusiano na mtu, nipo na mahusiano na mwanangu. Yaani ndio hicho kwamba siwezi nikasema nikamgombania mwanaume, nitakachosimama mimi kusimama na yeye kuhusu mtoto wake. Popote pale tutafikishana about mtoto. Sio kwamba nitafikishana naye kwa sababu nataka mapenzi. Jamani, mapenzi yapo. Sasa hivi ninachoangalia ni pesa, mwanangu anaendeleaje basi kusema kwamba mimi na mgombania wao namtaka mwanaume, mwache wamchukue afu waone mimi nilikuwa napata nini. Na je kama mimi nimemwacha wewe wao watamuweza? Ndio jibu nitakalo lisubiri.
Lakini kuna story ambazo drama zinasema inaonekana kama ulikuwa unampenda sana Nuhu, na ilifika time hadi ukamtambulisha kama bosi kwenye pabu yako ambayo ilikuwa maeneo ya Kimara Suka. Ikasemekana jamaa akawa akifika pale anaonana keshia na kama kuna mpunga wote anachukua Nuhu anaenda kufanya shopping na vitu kama hizo. Hizi stories zilikuwa zina ukweli kiasi gani?
Nakataa. Nuhu kweli pabu yangu alikuwa anakuja na alikuwa anamjua, lakini afikia tu apewe hela. Pabu ya kwangu mimi atachukuaje hela?
Si baby.
Yaani mimi of course kwanza katika swala la kumpenda huwezi kuwa na mwanaume ambaye pia umpendi. Kwa mpaka nakuwa na Nuhu nimempenda. Na sio kama kumpenda kwamba ndio nampa vitu. Labda kwa wanawake wengine wanafanya hivyo. Hapana, hajawahi kwenda pabu yangu akachukua hela. Labda mimi nichukue hela tufanye kitu hiki na hiki na hiki. Ni kwa ujinga wangu mimi mwenyewe, sio kwa ujinga wa Nuhu. Hapana.
Lakini pia kuna taarifa kwenye drama kutoka kwa watu karibu kwamba hata nyuma ambapo ulikuwa unaishi maeneo ya Kimara Stopover, wewe ndio mtu ambaye jina lako lilikuwa linasoma kwenye mkataba, maana yake ni mtu ambaye ulikuwa unalipa kodi. Tufahamu kidogo nini majukumu ya Nuhu kipindi ambacho mpo kwenye mahusiano yeye kama mwanaume.
Jina likiwa kwenye karatasi haimaanishi kwamba hela natoa mimi. Sawa? Na hata wakisema kwamba jina kwenye karatasi kwamba jina natoa mimi, nakataa. Nyumba nilikuwa nakaa ni nyumba ya, of course nilikuwa nakaa kuna sehemu moja tukatumia ama tumehamia sehemu nyingine, na ni kodi yake pale ilikuwa imesimama. Kwa hiyo kwa mimi nisingeweza kulipa.
Alikuwa analipa Nuhu. Kipindi ambacho kaacha kunilipia kodi ambacho tumekorofishana. Basi.
Unadhani chanzo ilikuwa nini hasa kama Nuhu aliweza kuishi na wewe kwa temu yote ambayo mliishi na ni muda mrefu sana katika historia yako kwamba mpo kwenye mahusiano, lakini once lilipokuja swala zima la ujauzito, baadaye tukaanza kuona hivyo vitu vingi. Kwanza ulikuwa unaficha taarifa za ujauzito wako, watu wakawa hawaelewi kwenye drama haonekani town na vitu kama hizo. Tunakuja kusanuka tayari wewe una mtoto na bado pia unalawama kwamba baba mtoto asimamii majukumu yake ipasavyo, ambaye ndo Nuhu Mziwanda. Chanzo hasa cha kutofautiana wewe na Nuhu ni nini?
Mimi na Nuhu kwanza sijasema kwamba tumetofautiana, lakini kuna muda ukifika ukawa na mtu ukaona kwamba mambo anayofanya huridhiki nayo, unamwambia mtu akawa haelewi. Basi inabidi ina maana kwa binadamu mimi naona kama mtu umeshindwa kukaa naye. Na mimi nikawa hajawahi kunitamkia nimekuacha. Sijawahi kumtamkia kwamba tumeachana. Lakini kwamba tabia zake za alikuwa anaposti mademo, anaposti nini, mimi ni mwanamke. Na sikuwahi kumposti mwanamume wangu kwenye account, sikufanya, lakini kwamba anaposti ukimuuliza anakuambia kwenye video nafanya na shoot sasa. Anaposti afu watu wanaomjua wanakuja wananiambia hivi na hivi alikuwa na demu wake sehemu fulani, kwa kila kitu mimi kinaniumiza. Kwa hiyo nikaamua kwamba kila mtu awe busy na maisha yake, na kwamba hakunitamkia Queen ni Queen sikutaki, Queen nimekuacha. Hapana. Na mimi sikumwambia no sikutaki, ila baada ya yale matendo kuona kwamba nimeshindwa kukaa na mtu, tumeshindwa, kwa kila mtu aishi maisha yake, ndo akaanza kuzunguka na wanawake zake.
Kumbe kiuhalisia Drama mwenyewe ndio alikuwa mtu wa kwanza kumwambia Nuhu kwamba kila mtu afanye mambo yake.
Of course. Yeah.
Leo hii unakuwaje kuwa wa kwanza tena kupeleka lawama kwamba Nuhu hasimamii majukumu? Unadhani kwamba mwisho wenu ulikuwa mzuri kwake? Yeye alikubaliana na aina ya mwisho ambao uliufanya kwenye mahusiano yenu?
Mimi sijajua kwa yeye kwa sababu labda naweza kuwa namwambia vile alikuwa na mwanamke, kwa sababu alikuwa anampost, kuna mwanamke mmoja alikuwa anampost. Hata sijajua kwa muonekano nilivyoambia kwa yeye akachukulia kawaida, ni yeye mwenyewe sijui. Na kwamba ukiniambia kuhusu yeye amechukuliaje ni moyo wake mwenyewe, na kwamba kuhusu sikuwahi kumfuata mtu kumlalamikia kwamba simhudumii mtoto, eti hamhudumii mtoto, sawa? Kwa sababu mimi nilikubali kwamba hii ni zawadi kutoka kwa Mungu, na nikaikubali kwamba hii zawadi naipokea. Lakini kwa watu waliokuwa wananijua asu zangu na kwa jinsi nilivyopitia, wakija wakiniangalia wanasema hapana, Nuhu anakukosea. Kwa hiyo na kwamba watu kama kunishauri na kuniambia, lakini kwamba sikuwahi kwenda kumlalamikia mtu. Mimi nilikuwa nikipata hasira zangu naweza nikampigia Nuhu na tukagombana kweli kwenye simu, na yeye ananijua, tukagombana sana, tukatukanana kwenye simu. Lakini kwamba kwenda nikamshtakia kwa mtu, nikaona kwamba mimi na yeye sisi ndo wazazi, tumalizane kwa wawili. Lakini mwenzangu tunagombana, anasema kitu hiki, lakini mwisho wa siku ikawa bure. Alafu sasa bora useme mtu ana watu wanamuona sehemu za bata, sehemu za starehe. Anamaanisha nini? Nikikaa kimya ninaumia ni mimi. Kwa kwamba hata mmeamua kunifuata kwamba nimeamua kuongea, nilikuwa sitaki na siwezi kuweka mambo ya familia, lakini kwamba nimeamua niongee ukweli kwamba nisifiche kitu. Sikumfuata mtu kwenye social media, na hapa amenifuata nyumbani kwangu, sikuenda mtu mimi kwenda kumshtakia. Ila miongoni mwa watu nilikuwa naishi nao waliokuwa wananijua ndio kwa nafikisha ujumbe kwa watu. Lakini sikuwahi kwenda kumlalamikia mtu, labda nilikuwa naongea na marafiki zangu kuambia, lakini labda wale nilivyokuwa nawadisia na jinsi ninavyolia naumia moyo wangu, kwa hiyo kila mtu akaamua kufikisha kwa nia tofauti. Mimi niliamua kumwachia Mungu. Lakini nachoamini Mungu atamjibu yule kaka. Na kwa kupitia hichi mimi naamini tutafika mbali, na sio hii hapa tu.
Lakini kuna muda unasema kwamba marafiki zako walikuwa nakushauri kwamba Nuhu anakukosea, Nuhu sio mtu sahihi na vitu kama zile. Upande mwingine kimsingi ni kwamba ushauri wa marafiki zako ulikufanya wewe ufanye ambayo unafanya ama ufikie maamuzi ambayo leo hii umeafikia wewe kama Drama.
Akili ya kuambiwa unachanganya na yako. Niliambiwa mengi, wakanishauri vitu vingi. Sikuweza kwa wakati ule kila mtu alikuwa ananiambia lake, afu na mimi nilikuwa nipo katika situation mbaya. Kwa kila ananiambia na naumia, na wengine mpaka kwa wanaamua kunitumia picha WhatsApp. Uweze mimi na kama mwaka naenda kama mwaka na kitu miezi 9 8 nilipotea, nilikuwa siko WhatsApp, siko hapo, nilikuwa naipata kwa kawaida. Umeelewa? Kwamba nilikuwa sitaki stress kwa sababu nilikuwa nikikaa WhatsApp natumia picha nui kwa mwanamke. Afu imagine mtu na mtoto wake una mahusiano naye, afu unatumia vile vitu, afu ukiangalia sasa baba mtoto hahudumii, wenzako kule wanakula bata, wewe umelala na njaa. Wapo kuna watu mimi niliwapigia simu nikawaomba 2000, nadhani wananiona, wapo. Nikamwambia mimi nipo katika hatua ngumu, naomba nisaidie shilingi 2000. Ningeweza kumwomba Nuhu, lakini sikutaka kwamba kujishusha kwa sababu yeye anajua kwamba ana mtoto, kwa nini asinitumie? Anakupigia simu anakuambia Queen, nakutumia sasa hivi hela. Hiyo ndo nitolee. Sasa huwezi kujipendekeza kwa mtu ambaye hana mpango na wewe. Kwa kwamba nikaamua kukaa kimya, marafiki zangu wakaniambia kwamba usikae kimya.
Familia yangu wenyewe kwamba nahisi kwa hili ndio itakuwa mara ya kwanza kusikia. Hawajui chochote about you know. Hawajui chochote, yani wana wenyewe wanachojua kwamba mimi nahudumiwa na ninaishi na mwanaume. Lakini kitu ambacho sio kweli. Na hata kama nikiwadanganya ninayeumia ni mimi na mwanangu. Mwanangu ndo anayeteseka. Mimi napambana kwa ajili ya mwanangu, lakini mwenzangu hana mpango ule, anapambana kwa ajili ya mambo yake mwenyewe binafsi. Kama anampambania mwanake anya, I don't know, mimi sijui.
Kwa upande wa familia ya kina Nuhu, kuna mtu ambaye labda anakufahamu wewe kwamba ulishia kwenye mahusiano na ndugu yao, na baada ya wewe kujifungua labda wanachukua maamuzi gani katika haya ambayo unapitia?